Baada ya Simba Sports Club kuweza kupoteza makombe yote ambayo wanashiriki kwa msimu huu, naweza kusema kwamba msimu huu ni 0-0 kwenye upande mzima wa trophies ama makombe na vitu kama hivyo. Nini ambacho kitaendelea kwenye kushusha vifaa, kinachofuata ni nini na ambacho kinafuata ni nini? Na nafahamu kwamba fekeo lazima litapita pale Msimbazi, lazima litapita fekeo kubwa sana, na wachezaji wengi sana wataondoka, akiwemo kina Nelson Okwa, kina Otara, wataondoka wengi sana ndani ya klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni nini ambacho kinafuata? Of course mashabiki wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakitamani sana kuweza kuona hichi ambacho nakwenda kukiwasilisha hapa kinatokea, si kingine ni ujio mpya wa kiungo wao wa zamani, mshambuliaji huyu Luis Jose Miquissone almaarufu Konde Boy. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nasi hivi sasa kwa kuhakikisha kwamba una subscribe ili uweze kuzipata habari nyingi zaidi za kimichezo. Of course, ipo wazi kwamba mashabiki wengi sana wamekuwa wakihitaji kwamba Luis Jose Miquissone aweze kurejea na at least kuweza kurudisha kile kitu ambacho walikuwa wamekimisi for a long time, kwa sababu wachezaji wengi ambao waliletwa kwa nafasi yake hawajaweza kufanya kile ambacho walikuwa kikifanya Luis Jose Miquissone. Of course wachezaji hao ni Peter Banda, amekuwa hafanyi kile ambacho pengine watu wengi walikuwa wakitarajia. Halikadhalika pia Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye ameletwa pale Simba, lakini hajafanya kile ambacho watu wengi wanakihitaji kutoka kwake. Mara nyingi kiwango chake kimekuwa ni kupanda na kushuka, sio kupewa nafasi. Amepewa nafasi sana, lakini bado hajaonyesha kile kiwango cha Luis Jose Miquissone. Yeah, ipo hivyo. Na Luis Jose Miquissone pale Misri, taarifa ambazo zipo ni kwamba wataachana, Al Ahly wataachana na nyota huyu endapo akipata dau nono kutoka kwa klabu yoyote ile, watamwachia. Nafahamu kwamba alikuwa kwa mkopo pale Saudi Arabia kwa kina Ronaldo, ambapo watacheza pale na kina Luis na vitu kama hivyo. Sasa mara baada ya kuweza kuterminate mkataba wake wa mkopo pale Abha FC kunako ligi ya soka ya Saudi Arabia, mambo yakawa mengi sana. Hivi sasa yuko pale kwao na anajifua kwa mazoezi yake binafsi na vitu kama hivyo. Sasa amejibu maswali ya wengi kwamba anakuja Tanzania, he is coming back kama mambo yakiwezekana. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo yuko na baby boy wake na vitu kama hivyo, akiandika kama ambavyo tutazama hapo, daddy and son nice time, akiweza kuweka alama za kushukuru. Sasa mashabiki walitiririka, mojawapo ni hiyo hapo message unaiona, Miquissone uje uokoe jahazi Msimbazi tunazama, akiweza kujibu nakuja kaka, unatazama hapo yeah, akiweza kujibu kwamba anakuja. Lakini Luis Jose Miquissone, umesubiri tupigwe ndipo uposti kweli. Lakini Jose Miquissone akaweza kuweka kopa za kucheka hivi na vitu kama hivyo. Nyingine hii hapa, bro, ndugu zako tunaumia, akaweza kujibu na kuja. 22 hours ago aliweza kujibu hicho ambacho ameweza kujibu. Of course ni jana ambapo aliweza kujibu maswali haya ya mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, hasa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanahitaji arejee na vitu kama hivyo. Je, atakuja kama ambavyo tetesi nyingi sana zitazungumza? Of course Mo Dewji lazima afanye jambo na mambo yako hivyo. Tuambie ujio wa Luis Jose Miquissone namna gani ambavyo utaipush Simba kimataifa hapa nyumbani Tanzania, na unafahamu kwenye mashindano yote msimu huu ni mambo bubu. Sasa msimu ujao ndipo ambapo wanategemea angalau kufanya kitu. Sasa hawezi kufanya kitu kama hawajafanya usajili ambao unaendana na mashindano ambao wanashiriki. Je, Luis Jose Miquissone atawafaa, watahimili? Tuambie hapo, endelea kutazama. Hii ni ya kimichezo pekee.